Na wewe tu mashahidi wa Bwana.
Mimi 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 na wewe tu mashahidi wa Bwana.
Cheza, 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 ndio mwanzo sasa. Mimi na wewe tu mashahidi wa Bwana.
Mimi na wewe tu mashahidi wa Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye huko mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda.
Sitamwacha nyuma jamani Yesu. Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitakaa naye na Yesu, nitakaa naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitacheza naye na Yesu, nitacheza naye kule mbinguni.
Nitaenda naye na Yesu, nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaimba naye na Yesu, nitaimba naye kule mbinguni.
Nitaimba naye na Yesu, nitaimba naye kule mbinguni.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ndio. Tena Yesu ni piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ay, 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 ay.
Oh, wewe ni wewe Bwana wastahili sifa.
Wewe Bwana
Wastahili sifa.
Oh, wewe ni wewe Bwana wastahili sifa.
Wewe ni wewe Bwana wastahili sifa.
Haleluya.
Yeah.
Hakika ni Yesu anastahili sifa.
Amina.
Pateni kukaa, mnaweza kuketi. Tunamshukuru Yesu kwa masaa na majira kama haya. Hakika imegharimu mkono wa Bwana kufika mahali hapa, si kwa uwezo wetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa upendo wa Mungu, ni kwa upendo wa Baba anayetufanya tuwe hivi tulivyo leo.
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Yesu ni mwaminifu. Tuamini na tuombe, wapendwa, tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa masaa haya. Asante Yesu kwa kibali chako, asante kwa wema na fadhili zako. Hakika Yesu ni kwa nguvu zako umetujalia neema kufika mahali hapa. Yesu, inagharimu mkono wako, nasi tuna kila sababu ya kusema ni asante. Tazama, ni wengi wametamani lakini hawakuweza. Tunasema ni asante Yesu. Wacha ukawe pamoja nasi katika ibada ya leo. Chukua nafasi ya kwanza, Roho wa Mungu, tawala.
Amina.
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hakika Yesu anastahili sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi siku ya leo tumekuja kujifunza kuhusu jinsi ya kukaa katika ndoa zetu. Ni jinsi gani ndani ya Kristo inatupasa kuenenda. Tumepewa nini kama ngao yetu ya kukaa katika utakatifu ndani ya ndoa zetu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Yesu ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu wa ajabu. Yesu ni Mungu wa neema. Katika ndoa zetu kama wateule tunastahili kuwa kielelezo. Tunastahili kuwa nuru ya mataifa.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno linatuambia ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, tena ni barua ya ulimwengu. Hivyo basi kama sisi ni nuru, inatupasa tuangazie mataifa walio katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sisi ni barua, tunatakikana tusomeke vyema katika ndoa zetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi wanatamani kuona huyu Yesu anabadilisha namna gani?
Amina.
Huyu Yesu anatengeneza vipi hizi ndoa za wateule? Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye hapa siku ya leo, jua ya kwamba ndoa yako ni barua kwa mataifa.
Amina.
Ndoa yako ni nuru ya wale walio gizani. Unapokaa katika ndoa, jaribu kuweka amani pamoja na mwenzako, ili kwamba watu wasome kwamba hii kweli ni ndoa ya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tuende kwa kitabu chetu cha Mithali. Tuanze na kitabu cha Mithali. Tutaanzia mstari wa mlango wa 8 mstari wa 10.
Kitabu ni Mithali mlango wa 8 mstari wake ni wa 10.
Ndio.
Inasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Ndio. Yes.
Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo.
Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mstari wa 10 anatuambia, pokea mafundisho yangu wala si fedha. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Basi tunajifunza ya kwamba Kristo anatuambia tupokee mafundisho wala sio fedha. Inamaanisha ya kwamba katika mwenendo wetu wa Kikristo tunastahili kuwa na mafundisho ya Kristo ndani yetu ili kwamba tuenende katika njia zilizo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu ni Methali mlango wa 15 mstari wa kwanza.
Ndio.
Jawabu la upole hugeuza hasira,
Jawabu la upole hugeuza hasira,
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
2. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu.
Yes. Ndio. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba jawabu la upole hufanya nini?
Amina. Tuliza hasira.
Hugeuza hasira. Nimesema ya kwamba wakati amechukua hatua ya kuingia na hasira kwa nyumba, mbona hiki kiko hapa?
Ndio.
Mbona kile hujafanya? Mbona nilikwambia ile hukufanya? Lakini ni kwamba wewe kama mke uko na sababu zako, basi mpe jawabu la upole, at least ashukishe zile hasira.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumwambia jamani, mume wangu nisamehe, kweli mimi ndiyo mkosa.
Amina.
Yaani kii ya kwanza ya kutatua shida ni kujikubali.
Yes.
Tumsifu Yesu. Unakubali kwamba lile ni kosa hata kama uko na sababu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Unajua kwamba kweli niliagizwa ili nilifanya, basi ili kutatua hii shida ya hasira ama kupinga ile roho ya hasira, ni kwamba nimuongeleshe kwa jawabu la upole zaidi. Nimwambie jamani, mume muori hasira. Sasa kuniambia jamani, mke wangu, mke wangu, si unajua ninakupenda. Si unajua ninakupenda. Wakati mwanaume anakuambia si unajua ninakupenda, wewe mwanamke tayari moyo umevunjika vunjika.
Yes.
Allah.
Yaani hata kama umeambiwa tu hilo neno unasema ama kweli. Hata mimi ndo mjinga, kumbe namfanya mume wangu hasira na ananipenda hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Wakati wewe mwanaume unamwambia mwanamke, kwani nilikuoa kazi gani? Si kazi yako mimi nitimizie kile ninachokwambia. Yule mwanamke unachochea hasira, anaweza kuamua hata kuondoka, utabaki peke yako ukiungua na masufuria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tunapo apply upole, tunaondoa ile ghadhabu au hasira ndani ya mke au mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Amina.
Basi leo tumepata ya kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, tena neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Amina.
Unajua hata ukienda kuomba kazi unaweza kupata bosi amekasirika. Wakati yule bosi amekasirika, wewe ukienda pale anamwambia jamani bosi, mimi nimekuja tu kuomba kazi na ninakusihi. Akianza kusikia yale maneno ya upole, hata hasira inapotea.
Kweli kabisa.
Tumsifu Yesu, si ndio hivyo?
Amina. Ndio hivyo.
Lakini mbona kwa ndoa zetu tuna apply hasira badili ya upole? Tumeweka mambo ya nje kuwa ya thamani kuliko ndoa zetu. Haleluya! Mwanamke ukimpata kule nje akimwomba mwenzake msamaha, mwanamke mwenzake, jamani, si unajua mimi sitaki kupoteza urafiki na wewe, eh?
Amina.
Nisamehe tu kwa hilo dogo. Alafu akitembea tembea, akienda kununua viazi, ananunua na viazi vya juu, hivi ni vya rafiki yangu, ili kwamba nini? Apokee ule msamaha.
Anambembeleza kabisa.
Anambembeleza kabisa na ni mwanamke mwenzake.
Amina.
Hivyo basi pia kwa ndoa tukiapply ule upole, kisha ule upole unakuja na utamu wake wa unyenyekevu, tutaokoa ndoa zetu wapendwa. Alafu anasema mstari wa pili, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri vizuri. Tumsifu Yesu. Ndio nimesema kii ya kwanza, kuwa na hekima.
Amina.
Ukiwa na hekima, upole unakuja automatically. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukiwa na hekima, una uwezo wa kutamka maarifa vizuri. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Kuna wale wanawake wakitaka maendeleo kwa nyumba, huyo mwanaume anatamani atafute kichaka ajifiche, maanake anasema babake, vipi wewe, mbona sioni ukinipa pesa? Mwanaume anajiuliza, kwani kuna nini? Kwani huoni vikombe vimepasuka? Huoni masahani yamevunjika? Sasa yule mwanaume anaanza kutafakari, je, huyu mwanamke anakaa namna gani? Huyu mwanamke mbona hana unyenyekevu ambao unastahili? Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini wakati yule mwanamke ataenda kwa ulimi wa
Kachambo.
Unaanzia mbali. Maanake hata samaki huwezi kumvua nje ya bahari. Lazima uingie ndani ya nini?
Ya bahari.
Ya bahari. Eh? Kwa hiyo hata ukitaka maendeleo unaweka ulimi wa maarifa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mume wangu,
Amina.
Amina.
habari ya kazini, nimeshinda salama na Yesu.
Salama.
Haleluya.
Amina.
Ukishamuuliza kama vile naambia, lakini jamani, mume wangu, kwani kuna akiba yote ambayo umeweka mahali? Na yeye anatafuta, huyu mwanamke amekuja kwa upendo. Kwanza yeye ashavunjika vunjika huyo mwanaume, ndio sasa unaanza kumwambia, mume wangu, nilikuwa nahitaji pesa fulani, niende nikanunue chombo hiki na hiki. Yule mwanaume atakuwa mrahisi wa kukutolea zile fedha. Maana nini? Ulimi wako umejawa maarifa mazuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi. Kwa hiyo tuondoe ulimi wa machukizo, tuka apply ulimi wa maarifa mazuri, ulimi wa upole, ulimi wa unyenyekevu, wenye utamu wa kubembeleza.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mara mingi tunasema, jamani, kwa nini Yesu asikii maombi yetu? Maybe tunaomba kwa ajili ya baraka. Lakini ukitafakari, Yesu akae mahali pa machafuko, wakati ndoa haina amani, hata uwepo wa Mungu hauko mahali pale. Lakini unapoweka amani katika ndoa, na Kristo naye anakaa mahali hapo hapo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Huwezi kuniambia mimi siongee na mume wangu alafu nihitaji maendeleo.
Amina.
Hiyo haitakuwepo hata siku moja. Maana mimi kama mwanamke nitakuwa ninajibeba kikichwa kichwa. Lakini ninapoweka amani, hata mume wangu mwenyewe anaweza enda kwenye kabati aone vyombo vimepungua, ananiambia mke wangu, mbona huku niambia kwamba vyombo vimepungua, nikakupa afadhali pesa fulani ukaongezea vyombo. Kwa sababu nini? Kuna amani hapo ndani, na Kristo ameachilia hekima, ameachilia maarifa na neema ya kubembeleza. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tusonge kwa kitabu chengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Tusome katika Mithali mlango wa 12.
Kitabu ni Methali, mlango wake ni wa 12.
Ndio.
Kuanzia 1 inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema kila apendaye maarifa.
Maarifa.
Usitarajie mafundisho kwa watu wa nje tu. Jua hata unaweza kuwa na mafundisho.
Eh.
Tumsifu Yesu. Mume wako anaweza kukuona ukifanya jambo fulani umekosea.
Amina.
Kwa sababu ya ile amani na ule upendo umeuweka ndani yake, atakwambia mume wangu jamani, mke wangu jamani, vile unavyofanya hicho chakula sivyo. Tumsifu Yesu. Na ikiwa ni mwanaume unakuwa na mwanamke, ukipenda mafundisho utapenda maarifa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Leo utaambiwa mume wangu, jamani, hilo shati umevaa, umefunga vifungo vibaya.
Amina.
Kwa sababu una hasira utamwambia we nawe, kwani wewe ndio unaona, mimi sikuona kwani? Alafu ukitoka kule nje, kwa sababu hukupenda mafundisho ya mkeo, unaenda kuaibika huko. Naambia sasa we nawe ulioa nini sasa?
Ndio.
Ulioa kwa nini? Angalia shati vile umefunga vifungo vibaya. Lakini angesikiliza mafundisho ya mkeo, angepata maarifa na sifa njema kule nje.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Jamani waume, tujifunze kusikiliza wake zetu.
Yeah.
Alafu wanawake tujifunze kuwa na ulimi wa maarifa mazuri. Tumsifu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tupende mafundisho.
Kuwasumbua. Alafu Yesu anafunga zile baraka, anasema kumbe hakuna amani, wacha nifunge hizi baraka. Lakini wakati umeacha amani wewe mume ndani ya nyumba, hata ajali unaweza kuiepuka kwa ajili ya mkeo. Kwa sababu wanawake mara nyingi huwa tunasimama kwa zamu ya maombi. Wanaume mara nyingi wamejaliwa, mara zingine wanaweza kuwa wadhaifu wa kuomba.
Amina.
Hiyo si ni ukweli wanawake? Wanaume wanaweza kuwa wadhaifu wa kuomba, wadhaifu wa kufunga. Lakini wakati mwanamke yuko kwa nyumba, anasimama kwa zamu ya kumwombea mumewe. Yesu jamani, tazama mume wangu ninampenda, ameelekea mahali pale kazini, achilia ulinzi wa moto wako. Kisha anaanza kuvuruga kila mitego ya shetani. Pale mwanaume anapata ulinzi kwa ajili ya mke wake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni ukweli. Na hata nikiambia watu washuhudie hapa, unajua wakati mwingine nani, nitoe mfano wa mtumishi yuko mahali hapa, basi pale maybe anatoa neno, anaongea na wenzake pale, lakini mke wake pale ndani anaanza kuvunja. Yesu, wale watu wametumwa kumtega mtumishi, ninawatoa na kuwasambaratisha. Naona wakati mtumishi anaongea hajui kwamba ametegwa hapo hapo na hao watu, lakini kwa sababu mke wake amesimama kwa zamu ya maombi na kuna amani ndani ya ndoa, Yesu anashusha ulinzi kwa mtumishi wake.
Amina.
Yesu anashusha malaika kwa mtumishi wake na anakaa na amani. Hata wale waliomtega wanaanza kupaondoka wenyewe polepole. Ah, mtumishi, amani ya Yesu. Kumbe ni ule moto wa mkeo unaokosesha amani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujifunze wapendwa kukaa na amani na wake zetu. Maanake hao wake wao wanasimama kwa zamu kubwa. Alafu wanaume mkae msimame katika njia yenu. Wajua wanawake huwa tuko na udhaifu mwingi sana, mwingi sana. Lakini mwanaume ukiwa na hekima utamuokoa mke wako. Ikiwa mke ni mtu wa pang'ang'a mingi, ya ukishamuongelesha ili ashajibu, ukishamuongelesha ili ashajibu. Lakini wakati wewe mwanaume unakuwa na hekima, ni sawa mke wangu, kama hutaki hilo nimeachana nalo. Unafanya ile amani inakuwa pale kwa wingi. Lakini sio mke akipanda na unasema kwani utanifanyaje? Kwanza nilizaliwa mbele yako. Tunaweka chuki, alafu shetani anapata nafasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba tukiwa wema, mimi nikiwa mwema kwa mume wangu na mume wangu akiwa mwema kwangu, tunapata upendeleo mbele za Kristo.
Yes.
Haleluya. Na tukipenda mafundisho, mume wangu akiniambia hichi ni kibaya, acha, niache, sio nibishane na yeye.
Amina.
Maana nisipopenda yale mafundisho ya mume wangu, nitafikia mahali niangamie na nipate aibu. Wacheni wapendwa, niwaambie kitu kimoja. Nimejifunza jambo limoja. Kuna wakati hapo nyumbani nilikuwa napenda sana kukaa kibarazani kupunga upepo. Mume wangu siku moja akaniambia, jamani mke wangu, usipende kukaa pale kibarazani, wale wanawake watakuzoea.
Ehe. Yes.
Sasa mimi nikasema, hii nayo ni gani? Mimi sijaona mtu akiniongelesha. Nikasema akiwa ametoka nitakuwa ninaenda ninakaa. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ninataka hapo.
Amina.
Nikaenda siku ya kwanza nikakaa. Hata sikukaa siku nyingi. Kesho wanawake wameanza kuleta madhara. Yule msichana tumemuona tu akikanga pale nje ati ameolewa. Hiyo ni mfano ninakupa. Chukulia very serious. Kama ningependa mafundisho, ningepata maarifa zaidi. Kama Cha Zaburi 133 mstari wake ukiwa ni wa kwanza.
133
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Ndio. Yes. Amina. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Vema.
Ndio nimesema tukiwa tunajipeana, mimi nampa mume wangu mafundisho na yeye anapata maarifa, na mimi akinipa mafundisho ninapata maarifa kutoka kwake. Basi pale tutakaa kwa umoja na amani. Na Yesu anasema hivi ndivyo vema. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Tunapokaa kwa umoja na nia moja, tunapoongea jambo tunaliamua kwa umoja, sio mmoja anafanya hivi na mwingine anafanya hivi, tunaleta utengano kwa ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Watu najua hawajawahi kujua, lakini wakati maybe hamjatatua kitu kimoja mkasema hichi ni kama tuelewane na mume wangu, hata kipite, na kama hamjakitatua hii huwa inaleta utengano. Lakini wakati wewe utatoa hoja zako na mume wako ajaribu kuziangalia kwamba lakini hii na hii sijaona kama iko sawa, alafu wewe mwanamke unamwambia hii na hii niliona iko sawa kwa sababu hii na hii, yeye anapata kuelewa kumbe yeye anahitaji kwa sababu na maana zake.
Mm. Yes.
Tumsifu Yesu. Na hapa
Amina.
Amina.
kunaleta kuwa na nia ngapi? Nia moja.
Mm.
Huu umoja unajengwa wakati kuna nia moja. Wakati mmoja ataamua hili na wewe uamue hili, muliweke kwa nia moja, huwa inaleta umoja. Na Yesu anasema hivi ndivyo vema kabisa, ndivyo vema. Weka kwa akili yako leo, ukiwa na umoja wewe na mke wako, Yesu anawapa upendeleo ndani ya ndoa. Munakuwa na upendeleo wa ajabu.
Amina.
Hata kama ilikuwa mwanaume afukuzwe kazi kwa sababu ya ule umoja, Yesu anaachilia upendeleo. Wewe ndio unapandishwa cheo, wengine wakiondolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujaribu kuweka amani, umoja, na tumejifunza kwamba ukimpa mumeo jawabu la upole, ndipo hasira inatoweka.
Mm. Ndio.
Shetani hawezi kupata nafasi.
Mm.
Wakati nyote mnakuwa mnanyenyekea, nyote mnakuwa mnajua kumaintain ile amani ndani ya ndoa, shetani hawezi kupata mwanya mwingine. Maanake mwanaume akiwa na hasira, mke akiwa anampa jawabu la upole anatulia. Shetani ana uwezo wa kuleta kiburi ama ujeuri kwa mwanamke, kwa sababu anajua huyu mwanamke tayari ni mpole. Na ikiwa upande pia wa pili mumeo ni mnyenyekevu, anamsaidia kutoka katika zile njia zilizopotoka. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amina.
Na sisi wanawake tupende mafundisho ya waume zetu. Tusiseme huyu ataniambia nini, kwani ako na nini cha kuniambia? Jua ya kwamba katika lile neno moja ambalo mwanaume anakutamkia linaweza kukuokoa maisha yako yote na usipotee njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tumalizie na kitabu cha Isaya. Mimi ninamaliza kitabu cha Isaya 59. Ndio.
Mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Yes. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kutuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kutusikia. Lakini ni maovu yenu yanawafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa nini ametaja ninyi? Kwa sababu mtu hawezi kukosea akiwa peke yake. Hivi nikwambie wewe mtumishi, umekaa hapo peke yako alafu ukosee na mwingine, ishawahi kutendeka? Lakini amesema ninyi. Mkono 7.
Inasema miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia.
Ndio. Yes.
Mawazo yao ni mawazo ya uovu.
Ukiwa.
Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu, njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao.
Ndio.
Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo hukumu ya haki imbali nasi, wala haki haitufikilii.
Ndio.
Twatazamia nuru na kumbe latokea giza, twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunaambiwa kwamba tumekuwa wepesi wa kukimbilia uovu. Yaani lile jawabu ama suluhisho za wale wa taifa ndio tunaona siku hizi ni jawabu la wateule. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakati maybe nitoe mfano. Mwanamke ameona hii njia ya kunyenyekea ndio njia ya kurudi kwa mumeo. Lakini kwa sababu miguu yake imekuwa nyepesi ya kukimbilia uovu, anaona niliona mwanamume fulani akijibisha na mkeo kwa hasira, kumbe ile hasira inaweza kubadilisha mwanaume. Lakini hatafakari hii njia ama hukumu ya haki ili aiweke katika ndoa. Tumsifu Yesu. Hili neno ndiyo hukumu ya haki ya wateule.
Amina.
Wakati mume wangu ana hasira, je, mimi ninatumia hatua gani kuleta amani katika ile ndoa? Nikiwa mimi ninatumia neno la Kristo, linaniambia jawabu langu la upole litamfanya atulize nini? Hasira yake. Tumsifu Yesu. Ile nimechukua hukumu ya haki na kuiweka wapi?
Amina.
Ndani ya ndoa. Lakini wakati nimeamua kuchukua zile hukumu za udhalimu za kule nje, akijibu hasira na mimi najibu hasira, tunafanya ile ndoa inakosa nini? Inakosa amani. Alafu tunatarajia nuru, lakini nini? Jawabu lake tunapata ni giza, kwa sababu nuru haijatawala kiukamilifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tukiweka nuru ya Kristo itawale katika ndoa zetu, yaani hili neno ndio iwe ni njia ya kutatua shida zetu, malalamishi yetu, basi tukitarajia nuru, tukitarajia mwanga, maana linalotuongoza ni neno la Kristo linaniambia niwe na amani ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi yangu ni haya na Yesu awabariki.
Pigia. Hakuna aliye mwema kama wewe, Mungu wangu. Hakuna kama wewe Yesu.
Wewe Yesu wangu.